JAPAN imemwaga leo aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe katika mazishi ya kitaifa ambayo yamekumbwa na utata. Ni mazishi ya kwanza ya kitaifa kuwahi kufanyiwa aliyekuwa waziri mkuu katika miaka 55. Hata hivyo yamekabiliwa na ukosoaji mkali juu ya fedha nyingi zilizotumika kwenye maandalizi ya mazishi ya kitaifa ya kiongozi huyo wa zamani. Maelfu ya watu walimiminika tangu asubuhi katika vituo mbalimbali karibu na mahali ilikofanyika hafla hiyo ili kutoa heshima zao za mwisho. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida alitoa heshima zake za mwisho kwa mtangulizi wake, aliyemuita mtu jasiri, mwaminifu na aliyejawa na huruma. Pamoja na Kishida, wawakilishi wengine wa serikali, bunge na mahakama walitoa heshima zao za mwisho. Aidha, mamia ya wawakilishi kutoka nje ya Japan pia walihudhuria mazishi hayo, ikiwa ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese na waziri mkuu wa India Narendra Modi.